Kwa muda mchache ambao umekaa hapa, umefanya kazi nzuri sana, na kwa kweli tumekuwa hatuna mashaka. Tumepata shida kupata mchungaji wa kureplace hapa, maana kwa kweli hatukutamani mchungaji Prosper atoke pale Chepo kwa kazi zake alizokuwa anazifanya. Nimeongea mara nyingi na mchungaji kwa miezi kadhaa iliyopita. Mchungaji, unafikiri ni nani aje Bariadi? Unafikiri mchungaji ni nani aje Bariadi? Kila wakati nasema sijui, simseme tu nyinyi wazee huko muamue. Nikamwambia hamna cha mzee hapa. Nataka mapendekezo yako hapa. Nani aje Bariadi? Unajua Bariadi makao makuu ya mkoa na nini. Anasema labda Prosper. Nikamwambia Prosper haitawezekana. Hebu tutafuta mtu mwingine. Labda fulani. Hapana, haitawezekana. Hivyo. Lakini mwishoni tulikaa na baba askofu tukasema hakuna namna. Prosper aende hata kama hapa patabaki, tukiangalia nani atakuja, lakini aende kwa ajili ya kuendeleza kazi ambayo ilikwisha kuendelezwa na wachungaji waliotangulia. Kwa Mkiramweni aje aseme neno la kuaga usharika. Mchungaji Prosper, utapanga taratibu na uongozi wako wa namna ya kumwaga mchungaji. Najua atakuwa masomoni, huenda akapata Christmas break, sijui ikitokea, isipotokea maana yake tutamwona labda spring break, ile wakati wa kutoka spring kwenda summer, anaweza akapata nafasi hiyo. Anaenda kusoma Concordia Theological Seminary Fort Wayne, campus nzuri kabisa, chuo kizuri kabisa. Nimekaa hapo kwa miaka ya kutosha, kwa hiyo nina amani kwamba tunaenda kutengeneza chombo cha kanisa. Actually wanaenda wachungaji wawili kwa muda huu, yeye na mchungaji Ibrahim Kipiki aliyekuwa akifanya kazi pale usharika wa Agape Mwalugoi, na bado hatujapata mtumishi wa kureplace nafasi yake. Tumesema tufanye kwanza huku, kule tunaendelea kutafakari na namna ya kupatunza. Karibu mchungaji, useme na kusanyiko hili na watu wa Mungu hawa, uambie neno la kwaheri ya kuonana. Karibu sana.
Washukuru viongozi wa usharika, management ya usharika, halmashauri kuu, kamati mbalimbali, tumeshirikiana vizuri. Ni kuhakikishie mchungaji, hapa kuna watu wanaopenda kazi ya Mungu kuliko kawaida. Kuna watu hapa wakitoka kazini wanapita kanisani, hawaendi nyumbani. Na kuna watu wanafanya kazi za kanisa kwa asilimia kubwa sana, mpaka unajiuliza maswali, mimi mchungaji nafanya kama wao? Kwa hiyo ni udongo mzuri, naamini kazi ya Mungu itaendelea tena kwa kasi kubwa zaidi. Na washukuru washirika wote. Wakati mwingine tumepigiana simu mtu mmoja mmoja kuleteana maombi ya kutunza mambo mbalimbali. Wakati mwingine nimewaandikia mpaka barua. Fikiri kuna mtu ambaye hajawahi kuandikiwa barua na mchungaji tangu azaliwe, lakini mimi kuna watu nimewaandikia barua, tena wakati mwingine washirika wote. Hii ilikuwa ni kutaka tu kwamba tushirikiane katika kazi mbalimbali. Lakini sasa niwatakie kila laheri, muendelee kumpa ushirikiano mchungaji. Madhabahu ni ile ile, hakuna kilichobadilika. Mungu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Mungu habadiliki. Mchungaji Prosper tumefahamiana miaka zaidi ya 10 iliyopita. Ninamfahamu mambo mengi sana, tunafanana, labda majina tu ndio tunatofautiana, lakini mambo mengi sana tunafanana. Kwa hiyo ninaamini mambo yatakwenda kwa spidi kubwa zaidi. Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri na tuendelee kuombeana ili kazi ya Mungu iendelee mbele zaidi. Mungu awabariki sana. Amen.
Wewe sio mchungaji tena wa Chepo kule kanisa, kule ofisi kuu ya diocese. Wewe ni mchungaji wa hapa. Taratibu zingine na mambo mengine mtaelekezana kama utaratibu ulivyo. Tunachotaka ni kwamba anzia pale mchungaji alipoishia uendelee kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa, na ninakumbuka kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 37 unasema kwamba hakuna linalofanyika isipokuwa Mungu ameliagiza. Kila kitu ambacho kinafanyika ni Mungu amekiagiza. Kwa hiyo kwa ruhusa yake amefanya yote haya. Ameruhusu mchungaji Mkiramweni Aende masomoni, na wakati huo akaruhusu mchungaji Prosper awepo Bariadi. Naamini kazi ile ambayo Kristo ameanzisha mioyoni mwenu, moyoni mwangu, moyoni mwa watendakazi wote wa dayosisi, moyoni mwa mchungaji Mkiramweni, yeye mwenyewe ataitimiza. Kwa hiyo tuendelee kuombeana na tuendelee kupeana ushirikiano ili kusudi la Mungu litimie. Bwana asifiwe. Tunachotamani kukiona ni kusudi la Mungu peke yake litimie katika mambo yote. Amina.